Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town DJP na NB1 TV. Asante sana kwa wote ambao mko pamoja na sisi. Ni kwamba RC wa Arusha Bwana Paul Makonda amerudi ofisini na yuko na chapa kazi hivi. Ni habari za moto ambazo zimethibitishwa kutoka ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Babu ambaye alikuwa na ikaimu nafasi ya Makonda ameweza kudhibitisha haya mambo. So tutakwenda kumsikiliza lakini kabla ya hivyo kwanza tuendelee na uchambuzi wetu ili tuweze kupata content kubwa ambayo itatuwezesha kuweza kujua ni nini ambacho kiko kinaendelea mpaka sasa hivi. Makonda alikuwa wapi na ametumia muda gani na amekuja na maamuzi gani? Unaona bwana. So ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Usisahau pia kama tuko Facebook pia pamoja na TikTok, unaweza ukafollow na ukalike page zetu, na hapo itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata kila notification ya B1 TV kutoka DRC. Ndio hivyo, wale wote ambao walikuwa na msemea vibaya Makonda, ambao waliweza kutangaza habari fake za Makonda, ambao waliweza pia kusambaza hizi mambo za Makonda kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, licha kwamba tulikuja kuvunja ule ukimya na kuambia watu ukweli kwamba ambayo yako yanasemekana dhidi ya Makonda sio halali, sio kweli. Maana ukweli tumeweza kudadavua na kujua na kuwaambieni kwamba Makonda sasa hivi yuko mzima. Unaona, Makonda sasa hivi yuko mzima, na wale wote ambao ni watu wa karibu na Makonda wanaelewa hili swala kwamba Makonda yuko mzima, licha ya kwamba yeye kwa sasa hivi hana marafiki tena wale wa karibu sana ambao wanaweza akawaamini, maana wote ambao walikuwa yuko nao kama marafiki waliwahi kuingiliwa na Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo utengano ukawa ni mkubwa na kufanya kwamba kila mmoja aweze kuchukua 50 zake, na hivyo yeye kuendelea kupambania hali yake, wakati ambako alikuwa ameachishwa kazi ya ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alikimbiwa na kila mtu, lakini watu wa karibu ambao walibaki nao walikuwa ni wachungaji tu peke yake. Wachungaji wa Mungu ndio wao, ndio yeye amekuwa akiwaamini sana. Sasa habari zinasema kwamba RC wa Arusha Bwana Paul Makonda ameweza kurejea kazini na yuko ofisini kwake. Sasa tujiulize alikuwa wapi siku zote hizi na kwa nini akuzungumza wakati alikuwa yuko nje? Sawa? Alikuwa anasubiria nini kuzungumza na amerudi ofisini, mbona hajazungumza? Sababu kuna wengine watauliza mbona tuone video akisema, mbona hajasema nini na nini? Ni vitu ambavyo vimekuwa vikija mara nyingi. Unaona, sio kila kitu ambacho unaweza kufanya mpaka mtu uje umtolee video. Kuna habari zingine ambazo zinakuja ni za kimya kimya, sababu mtu anaweza akataa asipigwe picha, akasema no, sitaki picha, sitaki video, na inapita hivyo, lakini yupo na ameweza kurejea. Habari ambazo ziko ni kwamba yeye kwanza, baada ya yale yote ambayo yamesemwa, alikuwa yuko anayasikiliza vizuri sana kupitia mitandao yote ya kijamii. Yote watu waliosema kwamba Gambo amempa sumu, ndio. Watu walisema kwamba amekimbizwa Afrika Kusini kwa matibabu, ndio. Watu wamesema, ndio. Yote alikuwa yuko anayafuatilia na alikuwa yuko anayasikiliza, lakini kwa nini amekaa kimya bila kujibu? Kwa nini Makonda amekaa kimya bila kujibu mashtaka ama bila kujibu tuhuma ama bila kujibu yalikuwa yanasemwa dhidi yake? Nitakuja na majibu mawili. Jibu la kwanza ni kwamba wakati Makonda yuko ofisini, kipindi cha Magufuli, alikuwa anazungukwa na watu wengi sana, alikuwa na marafiki wengi mno, na hivyo kufanya kile ambacho Makonda yuko anafanya kinakwenda nje. Kile ambacho Makonda atafanya watu wanakijua kwa muda ule ule, sawa. Na ile ilimpelekea yeye jina lake kuweza kutembea kweli kweli na watu kumuona kweli kweli. Lakini wakati Magufuli alikufa na Makonda akatolewa pale, sawa, wale wote ambao walikuwa wanajifanya kuwa wakaribu wa Makonda, kuwa marafiki wa Makonda, kuwa washikaji wa Makonda, wote tena ndo walianza kumdhihaki, wakaanza kumcheka na kumdharau na kumuonyesha kwamba yeye hana kitu, baba yake ameondoka, kwa hiyo na yeye pia hana kitu. Baada ya hapo Makonda akajifunza kitu. Jambo la pili ambalo Makonda yeye ameweza kuwa kwamba alikuwa yuko nasikia yuko naona, lakini hakuweza kutoa reaction yoyote ile, ni kwa sababu moja. Kwa sababu nyingine ya pili ni kwamba siasa ya Tanzania kwa wale ambao wako makini sana, kwa zile nyota ambazo ziko zinaangaliwa sana, haziombi nguvu nyingi, haziombi nguvu nyingi, maana amekuwa akipewa kipaumbele mpaka na marais, na kila rais anayekuja anayempa nafasi anaona uwezo wake na anamkubali. Kwa hiyo akiwa kama kiongozi wa serikali hawezi kuwa anajibizana, kubishana bishana kwenye mitandao ya kijamii, kubishana na watu kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye manini, hawezi kuwa na ile akili ya kujibizana na watu. Ndio maana anakuwa na keep silence ambayo inamfanya yeye watu wajiulize maswali juu yake, mbona kumesemekana hiki, mbona kumeongeleka hiki, lakini ametulia kimya na hajachangia wala hajazungumza kitu chochote kile. So kile kinafanya maadui zake pia washindwe kujua position, which position ambayo yeye amekuwa amechukua. Ushaelewa? Kwa hiyo katika hivi vitu viwili vimefanya Makonda kuweza kukaa kimya na kushindwa na kutokuzungumza kabisa. Sasa kuna watu wengine ambao walikuwa wanafikiria kwamba Makonda ametengeneza kiki. Tunajua kwamba Watanzania wanapenda kiki sana. Ili liko wazi, Watanzania kwa kiki hivi ni mpango kabisa. Wanapenda kiki, kutengeneza kiki hivi, lakini kwa Makonda yeye hii wala ilikuwa sio kiki. Sio kiki kwamba aseme hivi ama alipe watu fedha watengeneze habari hizi, wafanye habari hizi, kisha mwisho wa siku ndio ije itokee kwamba aonekane labda kujiongezea credibility. Hapana, kwa siasa ile ni kushusha credibility. Huwezi kujitengenezea kitu kama hicho alafu ukafikiria kwamba kitakutengenezea credibility, bali kinakuua kabisa. Kwa hiyo Makonda hakutengeneza hii kitu, ila kuna wale ambao ni wabaya wa Makonda, kuna wale ambao wanabifu na Makonda, na mara nyingi waga tunawazungumzia hawa, sawa, miongoni mwa wana CCM ambao wamekuwa wakifanya kazi ndani ya CCM, wengine wamepewa na vyeo mpaka kuwa mawaziri, watendaji ndani ya chama, watendaji wa serikali. Wale wale walikuwa wamekwisha kupata picha nzuri na kufurahia hiki ambacho kinakwenda kumkuta Makonda na kuamini kwamba ukweli uko hapa, na hivyo basi Makonda hatoweza kurudia tena ofisini kwake na ofisi yake itapewa mtu mwingine. Obviously ni kawaida kwa viongozi wa serikali kwamba kama wewe umekuwa na matatizo, nafasi yako anapewa mtu mwingine, kwa sababu zile ni nyumba za kupanga. Ofisi za serikali ni nyumba za kupanga, huyu anakuja anatoka, mwingine anakuja anatoka. Kwa hiyo walikuwa wamekwisha kufurahia kwamba Makonda amepatwa na shida na hivyo nafasi yake itachukuliwa na mtu mwingine. Lakini kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya RC Paul Makonda umemfanya yeye kuendelea kuonekana kwamba yuko mzima na amerejea ofisini kwake. Kibarua cha muda wa likizo kimekwisha na kibarua pia cha kukaimu ofisi kimekwisha. Kama unavyojua serikali inakuanga iko na mipangilio yake. Utapewa kibarua ambacho kitakuwezesha wewe kwamba utaanza kazi tarehe 1 mpaka tarehe 15 ama unaanza tarehe 1 mpaka tarehe 30. Kwa hiyo zile tarehe zikifika, inabidi mwenye nafasi yake aje achukue, aidha ateuliwe mtu mwingine. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Babu RC Babu, ambaye alikuwa anakaimu nafasi ya bwana Paul Makonda kwa muda kadhaa, maana alipewa notification ambayo ilimfanya yeye aweze kukaa pale, na akaambiwa katika barua ile ile, ifikapo tarehe fulani utaachia ofisi, utaachia kuikaimu hiyo ofisi na mwenye ofisi yake atarudi ama atapewa mtu mwingine ofisi yake, endapo Makonda kweli kama alikuwa ni mgonjwa ama alikuwa na ama alilishwa sumu ama amekufa, basi itakuwa na ya kwenda kwa mtu mwingine, na hivyo ofisi itachukuliwa na mtu mwingine. Na hatimaye RC Babu ameweza kuiachia ofisi rasmi ya kukaimu kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Sasa je, Ofisi amemwachia nani? Ofisi ya mkoa wa Arusha amemwachia nani? Katika mazungumzo ambayo aliweza kuyazungumza, alithibitisha kwamba yeye ofisi amemwachia mwenye ofisi yake. Unasikia hapo? Ofisi amemwachia mwenye ofisi yake. Na mwenye ofisi ya Arusha ni nani ambaye ameteuliwa na rais mpaka sasa hivi? Ni RC Paul Christian Makonda. Yeye ndiye RC wa Arusha na ndo kiongozi wa Arusha. Sasa amerudia ofisini. Kwa mujibu wa RC, alikuwa na kaimu nafasi ile RC Babu wa Kilimanjaro. Sawa bwana, kwa mujibu wa RC Babu amethibitisha kwamba Paul Makonda amerudia ofisini kwake na anaendelea kuchapa kazi. Kwa hiyo Makonda amerudi bila mbwembwe nyingi, amerudi kimya kimya. Licha kwamba ni mzee ambaye anajulikana kwamba ni mzee wa matukio mengi mengi, mzee wa mambo mengi, mzee wa mbwembwe nyingi. Akiwa anafanya jambo na kila mtu analiona na ana appreciate. Kwa wakati alivyopewa madaraka alikuja kabisa, unaona mlolongo wa magari, magari mengi yanakuja, Makonda huyo, Makonda huyo amepewa cheo, ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ilikuwa ni mbwembwe na ilikuwa ni sherehe, kumefanyika sherehe ya kuweza kumkabidhi ofisi, na hivyo kila mtu kokote pako aliko alijua na alishuhudia hili swala. Sasa hili swala la yeye kuja kimya kimya baada ya kutoka likizo, ni wachache mno ambao wameweza kulijua. Ni wachache mno mno sana, sio kila mtu ambaye alipata nafasi hii ya kuweza kumuona jinsi anaingia ofisini, maana hakuja na zile mbwembwe ambazo anazoea kuja nazo. Sasa twende tumsikilize kwanza RC Babu, kisha tutakuja kurudi kumalizia na kile ambacho kipo kwenye meza ya Baraka1 TV.
Dakika moja Mheshimiwa RC, dakika moja tu.
Pigiana baadaye. Kuhusu nini?
Bado naendelea kukaimu mkoa wa Arusha ama tayari mkoa amerudi?
Sasa maswali hayo jamani yamenani. Wewe mpigieni rasi.
Leo ni mwisho Mheshimiwa RC
Wakufanyaje?
wa kuulizwa haya maswali, tunataka tujue amesharejea ofisini kwake.
Ndio.
Okay, na wewe tayari umeshamkabidhi kila kitu.
Kwenye mambo haya jamani, ukipewa barua sio kwamba kuna kitu cha ajabu.
Ndio.
Yeye kama mheshimiwa amerudi anaendelea na majukumu.
Okay.
Asante.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Karibu.
RC Babu kathibitisha Makonda yuko ofisini kweli, na kama wewe ni Tomaso basi nenda katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha ukamwone na utamkuta ni mzima wa afya, anaendelea na maandalizi yake ya kuandaa onyesho la magari aina ya Land Rover. Kupitia sakata hili la Makonda, jamii inapaswa kuwa makini na taarifa za mitandao. Sheria zipo.
Naam, asante sana na tunashukuru kwa kuwa tuendelea kuwa pamoja na ushirikiano wenu ndio ambao unazidi kutupa nguvu. Huyu hapa ambaye mlikuwa mnamsikiliza ni RC Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ambaye alikuwa anakaimu nafasi ya RC Paul Makonda ndani ya jiji la Arusha, ndani ya mkoa wa Arusha, na hicho ambacho ameweza kukizungumza ndicho kilichotokea. Hapo ni kwa mujibu wake kwamba Paul Makonda bwana yupo na amerudi ofisini na anaendelea kuchapa kazi zake kama kawaida, bila kipingamizi chochote. So mambo mengine yote ambayo yanaweza kutokea ni kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, maana updates zote za Makonda, updates zote za habari moto moto kutoka Tanzania, kutoka East Africa, Central Africa na sehemu zingine zinakuwa ziko zinakujia hapa. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuendelea kushare, kusubscribe na kulike B1 TV ili usiwe unapitwa na mambo mengi. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town, DJP. Tukutane tena wakati mwingine. Asante sana.